To them, we are just sending a warning that if they'll not act, if they are not going to act.
Naam, na baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Tana River sasa wametaka kupata mafunzo zaidi katika nyanja za serikali kwa lengo la kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Haya yalijiri baada ya kutofautiana kuhusu sheria za kuwaleta ama kuwatetea mawaziri waliochaguliwa na Gavana Dhadho Godhana. Wakiongozwa na mwakilishi maalum Lucy Diramu David na mwakilishi wadi ya Makindu Paul Maru, walidai kuwa bunge la kaunti lililochanganyikiwa kuhusu nafasi yao ya kuwapiga msasa mawaziri hao waliochaguliwa na gavana.
Nashangaa mimi toka nilipoingia hii nyumba. Nasikia hii nyumba ni nyumba ya taratibu, ya sheria. Mimi nimeingia hapa niko na mwezi mitatu nafikiri minne toka niingie hapa. Lakini Waswahili wanasema msumeno unakata mbele na nyuma. Mbona ile sheria inatakikana hapa? Mbona huwa haifanyiki? Ikija sisi kwetu hakuna sheria, ikija kwa executive ni sheria. Kwani hiyo katiba iliandikiwa watu wa executive peke yake?
I stand on point of order again. Madam Speaker, can Honorable Member Maro go and read the qualification of MCA? Before election, Mr. Speaker, to be qualified to be MCA, Mheshimiwa Speaker, you have told us that qualification needed, Mr. Speaker. It is very clearly stated, Mr. Speaker. No need of to be lawyer, to learn laws, or to be a teacher, or to be an engineer. No, Mr. Speaker. Can he quote any article he knows that MCA must be a lawyer? Can you quote so that we shall accept him with his argument, Madam Speaker?
Mheshimiwa Spika, nilipoangalia kwa kina hii ripoti ya hawa wenzetu, wameangalia sana upande wa sheria. Sikatai hii ni nyumba ya sheria, lakini nikikumbuka aliyeanzisha sheria ni Mungu wetu. Mungu ndiye aliyeanzisha sheria, ndio na sisi tukaja duniani tumeweka sheria kwa sababu ya kutokwaruzana na tusaidiane. Tukiangalia katika vitabu vitukufu vya Mungu, Mungu amesema ya kwamba usiue, lakini kiukweli ni kwamba tunaua kama wanadamu. Tunaua mbuzi, tunaua kondoo, tunaua. Na hiyo si dhambi, hatuandikii dhambi, lakini Mungu pale amesema msiue. Halafu tukiangalia pia katika vitabu vyetu vya dini bado vinasema ya kwamba mtu akiiba basi akatwe mkono.
Mheshimiwa Paul Maro atakosoa kusema kwamba tunaua mbuzi, tunaua kondoo. Hatuui mbuzi, Mheshimiwa Spika. Binadamu wanachinja. Mambo ya kuua ni kitu inaitwa binadamu inauawa. Kwa hivyo hii ni nyumba ya sheria, ni nyumba ya watu wazima. Kwa hivyo akiongea aongee kitu ambayo inaingia kwa akili. Hiyo pia withdraw, hatuui sisi.
Motion zinaletwa, hakuna mahali inafika. Nadhani inafika katikati ya hewa, kati ya assembly na executive. Mheshimiwa Masha, kubali tu. Ulileta motion ngapi? Zilipelekwa wapi? Motion unaleta, hakuna kazi inafanyika. Gavana wa Tana River, since aliapishwa, sidhani kama alikuja Tana River County. Sidhani kama alikuja kwa ofisi yake kukaa kujua shida ya Tana River. Yeye ni gavana wa Facebook, akiwa kwa mtandao, gavana wa TV leo hii.
Na mtazamaji, tukiachana na ya Tana River tuelekee maeneo ya ziwa pale kaunti ya Siaya ambapo vuguvugu